Msikilizaji wangu, siku ya leo sikupanga kuyatayarisha makala haya, lakini ndugu yangu mmoja, Roho wa Bwana ikamuongoza kwamba alinakili na kupiga picha ukurasa wangu wa Facebook ukionyesha picha ya hukumu ya Mtakatifu Thomas More, alafu ikaonyesha picha yangu, jina langu, idadi ya rafiki zangu 5,000 na kuonyesha aya Biblia ile Wakolosai 3:23 hadi 24. Jamaa huyo akamwomba MwAnA kwetu aseme neno juu ya uwepo wa aya hii katika ukurasa wake wa Facebook. Hapo hapo MwAnA kwetu akacheka sana, alafu akamsimulia huyu jamaa kisa hiki. Mwaka wa 2009, 2010 na 2011 nikiwa mtumishi wa shirika la utangazaji Tanzania, wakubwa walinipa kipindi cha dakika 15 kinachoitwa Walipwa Ulipi.
Sumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Sumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Sumu ya teja ukonga keko, segelea. Sumu ya teja ukonga keko, segelea. Sumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Sumu ya teja, sumu ya teja, segelea.
Haya yalikuwa makala ambapo kwa juma moja yalichezwa mara mbili, mara ya kwanza kikiwa kipindi kipya na mara ya pili marudio. Pia wapangaji wa vipindi pale TBC wakati huo walikuwa kina mama wawili, Shida Masamba na Jeni Mtasewa, wakiwa na mamlaka ya kukipanga zaidi. Kwa hiyo kwa wiki kilikuwa kinachezwa hata mara mbili, mara tatu hadi mara sita. Kumbuka hii ni redio inarusha matangazo saa 24 kwa siku moja, na kwa juma inarusha saa 168, kwa mwezi inarusha karibu saa 744 na kwa mwaka saa 8760. Hizi ni saa hewani. Hapa inahitaji uwezo mkubwa wa watayarishaji wa vipindi, sio unaingia studioni kuongea ongea tu.
We afande usinifikishe nitakupa buksi saba. Pande Kagoma, pande Kagoma. Pande Kagoma, pande Kagoma. Kesho mahakamani.
Katika tuzo za MCTs kwa mwaka wa 2011, Walipo Ulipi kikashinda na kuwa makala bora ya redio kwa vipindi vya mwaka vile vilivyochezwa mwaka 2010 katika kategori ya utawala bora. Kwa hakika ni jambo gumu redio ya umma kushinda tuzo hiyo ya utawala bora, maana watayarishaji wengi wanaogopa kusema kweli wakikwepa mabawa yao kunyonyolewa. Hilo linafanyika vizuri katika vyombo binafsi. Kwa hiyo kwa mwaka wa 2011 kwa vipindi vile vya 2010 Walipo Ulipi ikashinda tuzo za MCT. Mtayarishaji na mtangazaji ni MwAnA kwetu, akapata tuzo hiyo na zawadi kadhaa pamoja na cheti. Tuzo zilitolewa Mlimani City na sherehe hii ilimalizika usiku wa manane.
Mwana mbondeke ndakarudi mnene. Kubali kesi ukale ugaliwe, toto ambondeke ndakarudi mnene. Chakula bure, salala bure, vilago bure, sakafu bure, vipele bure, ukulutu bure.
Kabla ya kupokea tuzo hii, hadi anapokea tuzo hii, yani mwaka ule 2010 hadi 2011, MwAnA kwetu anayekumbuka matukio makubwa matatu kutoka kwa watu watatu anaowapenda na kuheshimu mno, waliokuwapo pale shirika la utangazaji Tanzania wakati huo.
Sumu ya teja, sumu ya teja, segelea. We sumu ya teja ukonga keko, segelea. Sumu ya teja ukonga keko, segelea. Askari alinikamata na bangi mbili mkononi. Mastono amenirukia na kumbe.
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kwetu anaongea kwa simu na huyu ndugu aliyemuuliza juu ya uwepo wa mambo kadhaa ikiwamo ile aya ya Biblia ya Wakolosai 3:23 hadi 24 katika ukuta wa mtandao wa kijamii wa Adeladius Makwega.
Afande nilimwambia, Afande usinipeleke ndakupa bukso 5. Afande usinifikishe ndakupa buksi 7.
MwAnA kweTu alitoka katika jengo la matangazo ya TBC Taifa lililojengwa na Japani, jengo la vipindi vya shule. Hapa akakutana na gari dogo na dereva wake akiwa ni Amina Mollel. Huyu Amina Mollel wakati huo ni mtangazaji na msomaji mzuri wa taarifa za habari za runinga. Amina Mollel amesoma na MwAnA kweTu Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa, shahada ile ya sanaa ya habari tangu mwaka 2005 hadi 2008. Na walikuwa wote katika uongozi wa tawi la CCM la Chuo Kikuu cha Tumaini. Amina akamsalimia MwAnA kweTu akasema, kaka kwema? Wifi yangu jambo? Leo kakuchagulia suti nzuri, mambo ya visanduku sanduku. Angalia kaka, usije ukapata mrembo mwingine hapa radio alafu ukamsahau wifi yangu. Hilo lisitokee. Kaka, tuache utani. Vipi 2010 unagombea ubunge, kura za maoni CCM jimbo gani? MwAnA kweTu akajibu swali hilo na kuagana na ndugu yake huyu ambaye alikuwa anakwenda ofisi ya utawala wa shirika hilo la umma. Kwa wale ambao hamfahamu, huyu Amina Mollel alikuja kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye akawa mjumbe wa bodi ya shirika la utangazaji Tanzania. Siku hiyo Amina alipoelekea utawala, MwAnA kweTu akafanya kazi zake na kurudi nyumbani kwao Mbagala. Siku moja baada ya tuzo kutolewa pale Mlimani City, marehemu Swedi Mwinyi alikutana pia na MwAnA kweTu na kusalimiana naye. MwAnA kweTu akisema ahlan wa sahlan. Swedi Mwinyi ambaye alikuwa anafahamu Kifaransa, Kijerumani na Kiarabu akajibu ahlan bik. Akasema, bwana mdogo, njoo tugawane zawadi za jana. MwAnA kweTu akaenda kuzungumza na kaka yake huyo ambaye alikuwa anamheshimu sana. Alikuwa mtu mwema, muungwana, mkweli na mwaminifu kwa Mungu wake. Hapo alikuwa ameegemea gari yake ndogo kama Noah. Swedi Mwinyi akasema, Makwega, wewe hujaenda JKT. Sisi tunaenda JKT, kuna mambo tunayafahamu kuliko nyinyi. Lakini wewe umeikosa bahati hiyo. Sasa lazima tuwafundishe vijana wema kama wewe. Hivi nikuulize swali dogo. Mfano wewe ni kiongozi, umesimama na kuna mtu anakulinda nyuma yako au anakulinda katika makazi yako. Unaamini vipi yule anayekulinda ni mtu salama kwako? Au wewe kama raia hapo ulipo, unaamini vipi kama upo salama hapo ulipo? Swedi Mwinyi anauliza maswali haya magumu, MwAnA kweTu hana majibu. Swedi Mwinyi akasema, bwana mdogo, hauna majibu. Ninakwambia popote ulipo, kila mmoja lazima awe mlinzi wa mwenzake. Wewe uliye nyuma ya kiongozi, yuko mtu anayekufuatilia hatua kwa hatua, naye kiongozi anafuatiliwa hatua kwa hatua, naye kiongozi asijiamini 100 kwa 100. Yule anayemlinda kiongozi asione yeye ni kila kitu, anaweza kufanya atakalo. Naye kiongozi asiamini hilo, na hata wewe raia usiamini hilo hapo ulipo kama uko salama 100 kwa 100.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani.
Akaingia mchungaji na mwalimu John Magafu ambaye alikuwa ndiye mtayarishaji wa vipindi vya redio na runinga vya Christian Council of Tanzania, yani CCT wakati huo hapo shirika la utangazaji Tanzania. Akawasalimia akina MwAnA kWeTu, alafu akasema, Makwega, Makwega, njoo, njoo, njoo nikupe injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. MwAnA kWeTu akaagana na Sudi Mwinyi na kumfuata mchungaji John Magafu, akamsalimia, Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo mchungaji Magafu akampa pongezi MwAnA kWeTu kwa kushinda ile tuzo ya MCT. Alafu akasema maneno haya, wewe bado kijana mdogo na nakwambia jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, maana unapofanya kazi ni sawa na mtu anayesali kwa Mungu wetu. Kazi ni ibada, usione utani. Maisha ya mwanadamu ni kazini kwako na nyumbani kwako. Kazi yako unapoifanya, tumia nguvu na akili zako zote kuifanikisha vizuri. Kazi yako usichukulie kama mzaha. Watu wanafanya kazi kwa utani wakifikiria wanamfurahisha mwanadamu na mwajiri. La hasha, sifa ya kazi bora si kwa mwajiri bali kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Wakolosai 3:23-24 inasema, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wamtumikiao Bwana na sio mwanadamu, kwa maana mnafahamu kwamba mtapokea urithi wenu kwa Bwana kama tuzo yenu. MwAnA kWeTu hapa anasikiliza aya hii kutoka kwa mchungaji Magafu na kuinukuu katika shajara yake na kuipenda kweli kweli, na neno hilo likamwingia vilivyo. Hapo hapo akaagana na mchungaji John Magafu na kurudi zake nyumbani kwao Mbagala Sabasaba. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anaongea na simu na hapa anamjibu huyu ndugu namna aya hii ya Wakolosai 3:23-24 alivyoikumbuka vizuri baada ya kuambiwa na huyu huyu mchungaji John Magafu mwaka ule wa 2011. Ndugu huyu alicheka na kuagana na MwAnA kWeTu katika simu, naye MwAnA kWeTu kujiandaa kuelekea kibaruani kwake, na ndipo akaamua kuyatayarisha makala haya. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika shabaha ya makala haya ni kwa Dr. Tulia Ackson, dada wa MwAnA kWeTu ambaye hivi sasa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dada yangu Tulia, unalalamikiwa mno. Kwa nini unakataza wabunge wasijadili juu ya hoja ya watu kutekwa na kupotea?
Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS pamoja na vyama vingine vya siasa. Kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania, na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Haya, umetoa kabla, hata hivyo waliosimama hawajafika 10.
Wametosha.
Ndo utaratibu wetu waheshimiwa wabunge, ndio utaratibu wetu ulivyo. Kanuni za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Aida Khenani amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 54. Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema, mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Aida alitoa hoja kabla ya masharti ya kanuni ya 54, wacha 55 hayajatimia, lakini nilimwacha afanye hivyo kwa sababu niliona na wabunge wengine nao wameunga mkono. Lakini kanuni ya 54 inataka atoe maelezo, nikishajiridhisha na hii kanuni ya 55 ndo nimpe nafasi atoe sasa maelezo kwa kina, ili bunge liweze kama kumuunga mkono kwa wabunge 10 kusimama au la. Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Watu wanajiuliza, inakuwaje Mheshimiwa Spika umeamua hilo? Dr. Tulia, dada yangu, MwAnA kwetu, ninakuomba yakumbuke haya maelezo katika aya hii. Ninakuambia popote ulipo, kila mmoja lazima uwe mlinzi wa mwenzako. Wewe uliye nyuma ya kiongozi, yupo mtu anayekufuatilia hatua kwa hatua, naye kiongozi anafuatiliwa hatua kwa hatua, naye kiongozi asiamini 100%. Yule anayemlinda kiongozi asione yeye ni kila kitu, anaweza kufanya atakalo. Akijua hilo, naye kiongozi asiamini hilo, na hata wewe raia usiamini hilo hapo ulipo kwamba upo salama 100%.
Ni barua ya kusomwa na watu wote wote.
Ashukuriwe Baba Mungu
Anayekushangiliza katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu.
Swala la usalama wa raia si la watu wa chini tu, ni la kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, popote ulipo, iwe shambani, kazini, nyumbani, bungeni, safarini, ukiwa unatembea kwa miguu, ukiwa ndani ya ndege, uwe ndani ya meli, uwe ndani ya gari, ukiwa umelala, ukiwa unatibiwa, kila mmoja anahitaji uhakika wa usalama. Dr. Tulia, dada yangu, kumbuka hata tukiwa kanisani sote tunahitaji usalama.
Wanakusoma muimbaji Mkristo, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
wanakusoma matendo yako,
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
matendo yako si mazuri na kushauri.
Dada yangu kipenzi Dr. Tulia Ackson, nakupenda sana na ndiyo maana nakupa hii aya aliyonipa Mchungaji John Magafu wakati huo nikiwa kijana mdogo pale Radio Tanzania, Dar es Salaam.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama watu wamtumikiao Bwana na sio wanadamu, kwa maana mnafahamu kwamba mtapokea urithi wenu kwa Bwana kama tuzo yenu. Dr. Tulia, swala la watu kutekwa ni swala la usalama wa jamii na lilitakiwa kujadiliwa kwa manufaa yetu sote. Ule mjadala ulikuwa unawapa jamii uhakika wa usalama wao. Dada yangu Dr. Tulia, hautaki tuzo ya Bwana? Umeridhika na tuzo za duniani? MwAnA kwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Iliyoandikwa si kwa wino,
Bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Tunadhihirisha kwamba tu barua ya Kristo sisi,
iliyoandikwa si kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Mchungaji, mhubiri, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Mwimbaji Mkristo, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
wanakusoma matendo yako,
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
kama matendo yako si mazuri na kushauri,
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
wanakusoma matendo yako.